Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo Jumatatu ya juma la 8 la mwaka C. Tusikilize Injili. Somo la Injili iliyoandikwa na Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 27. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika injili yetu ya leo tuna mambo manne muhimu tunayofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza, tunamwona kijana tajiri anamfuata Yesu na anamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini kurithi uzima wa milele? Na Yesu anamuuliza, kwa nini kuniita mwema? Lakini pia anamwambia Mungu pekee ndiyo mwema. Jambo la pili, Yesu anamuuliza, wazijua amri? Na Yesu anamaanisha amri za Mungu. Na kijana anajibu, haya yote nimeyashika tangu utotoni. Na tunaambiwa Yesu akampenda. Jambo la tatu, Yesu anamwambia, nenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Na hapa kijana aliukunja uso akaenda zake kwa huzuni, maana alikuwa na mali nyingi. Jambo la nne na la mwisho la kujifunza siku hii ya leo ni Yesu anamwambia ni ngumu wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu anasisitiza na kusema ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko mwenye mali. Wapendwa taifa la Mungu, kijana tajiri anamuita Yesu mwalimu mwema. Maana yake anakubali Yesu ni Mungu na sifa na utukufu ni kwake. Maana kijana mwenyewe kwa kushika tu amri anatambua kwamba yeye si mwema kwa sababu ya makandokando ya dunia ambayo ni mali. Wapendwa taifa la Mungu, wakati mwingine tunatazama mambo kwa juu juu, hatuzami ndani kujua ukweli hasa kuhusu imani yetu. Tunabaki kuielewa na kuitwa wabatizwa kwa kutozama ndani ya ubatizo wetu. Ndiyo amri za Mungu tunazikariri kwa maneno tu midomoni, lakini moyoni hatufanyi zinatudai nini katika uhalisia. Katika sheria haitoshi. Kushika sheria haitoshi kurithi ufalme wa Mungu. Ndiyo maana mama kanisa, kama sheria ilikuwa inao uzima, kusingekuwa na haja ya Kristo kuja na kutufia msalabani. Ndiyo maana kuna Wakristo wengi wameshika sheria za kanisa, Za Mungu na za mazingira yao kama utawani, za ndoa, za taasisi wanazofanya kazi na kadhalika, lakini mioyo yao hajajitoa kuwa dhabihu kwa Kristo. Ndiyo maana hawawezi kuacha mali na vitu vya thamani kwa ajili ya Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumeumbwa mwili na roho, na vyote vinatakiwa vilindwe na vipewe mastahili yake. Shida yetu tunaangalia mwili kuliko roho, maana mali zinafurahisha mwili zaidi na tunasahau roho nayo ni muhimu. Mali sio kitu kibaya, ndugu zangu wa Kristo, maana tumeumbwa kuvitawala. Shida inakuja mali ikianza kututawala na sio mwanadamu kutawala mali, na hapa mali huchukua nafasi ya Mungu, na pengine tunathamini mali kuliko wenzetu na hatuoni utu tena kwa jirani, ila tunaona fursa ya kutengeneza mali. Yesu anatufundisha kwamba hatuwezi kumfuata kikamilifu kama una vitu ambavyo unahisi huwezi kuishi bila hivyo, na mara nyingi ni mali na fedha. Mama Kanisa leo anatupa mfano safi na wa kuigwa wa Mtakatifu Kasimiri ambaye alitokea familia ya kifalme, lakini kila wakati alikuwepo kwa ajili ya maskini. Alitumia mali za familia yao kusaidia wahitaji. Nasi leo tunaalika kufuata mfano huo ulio bora. Basi wapendwa taifa la Mungu, leo tunaalikwa tunapojiandaa kuingia kipindi cha Kwaresma kutumia mali zetu kuwasaidia wahitaji. Sio kwamba tutapoteza, bali tunajiwekea hazina mbinguni. Tena tunaalikwa kupuuza matakwa ya mwili kwa ajili ya Kristo, kuusulubisha mwili na tamaa zake, ili maisha yawe ni kwa ajili ya Kristo. Maana kumhurumia maskini ni kumkopesha Bwana, na kumkopesha Bwana ni kujiandalia maisha baada ya kuagana na dunia. Wapenda taifa la Mungu, kupitia maombezi ya Mtakatifu Kasimiri na ya Mama Bikira Maria, tumuombe Mungu tumuone kwa kuwa wakarimu kwa mali tulizopewa na kushika vema na kwa uaminifu sheria tulizopewa. Tumsifuni Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tafakari hii imeleta kwenu na mimi Frateri Francis Nyaki wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, teolojia ya tatu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.